Uwepo wa wadau wetu wote wa maendeleo katika kikao chetu hiki. Tuna washiriki kutoka wizara na taasisi mbalimbali, wote kwa pamoja tunatambua uwepo wenu, lakini pia niseme tu kwamba uwepo wetu hapa leo, kwa sababu ni kikao cha kazi, hatazungumza maneno ambayo ni mengi sana, lakini ni kwamba sasa hivi moja ya taasisi ambazo zimetikiswa na zimetikiswa kweli kweli ni pamoja na ndoa. Lakini si ndoa tu, lakini pia hata mahusiano. Nilikuwa nasikiliza redio jana usiku, kuna baba mmoja anashikiliwa kwa kumkatakata mapanga, kwamba sasa hapa tulipo ndoa ni moja ya maeneo ambayo kwa kweli yametikiswa sana, na si polepole, pametikiswa sana. Na kama vile ambavyo wote tunafahamu kwamba ukianza kuzungumzia jamii lazima utaanza na taasisi ya ndoa, baadaye utaiangalia familia, familia ndo baada ya pale labda si utaangalia kama si ni ukoo, si kama ni nini, kama ni mtaa na kwingineko. Kwa hiyo kama misingi inaanza kuyumba, manake ni kwamba hata huku mbele lazima tutakuwa tunapata changamoto ambazo ni nyingi na ni kubwa. Siku moja nilikuwa nasoma makala ya mtu mmoja Mjerumani. Yeye alikuwa anajaribu kuargue kwamba unajua sasa hivi tunatupa mpira sana kwa watu wengi kwamba vijana wa siku hizi, si ndio? Na hii vijana wa siku hizi haiko tu Afrika wala Tanzania, nafikiri imesambaa sasa, iko kwingi, kwamba tunatuhumu kwamba vijana wa siku hizi, vijana wa siku hizi. Na yeye pia akazungumza kwa upande wake, akawa anasema anaona shida iliyopo kwa vijana wa siku hizi si yao kama wao, lakini pia shida kubwa iko kwa wababa na watu wazima wa siku hizi. Na conclusion yake alisema kwamba miaka hii tuna watoto na vijana wengi sana wabovu kwa sababu tu tuna watu wazima wengi sana wa ovyo ovyo. Na ovyo ovyo inawezekana kwa sababu sasa misingi yetu ambayo kama familia, kama taifa, kama binadamu kwa ujumla wake ni kwamba imetikiswa, na hasa katika taasisi ya ndoa. Na mzee Maroda na shehe wangu hapa, inawezekana mtakumbuka Shehe Ndwata kwamba tumekuwa tukishughulika na hizi changamoto, lakini pia ni kwa kutumia hekima na busara tu, kwamba nikiwaambia mzee Maroda tokwe mjumbe wa baraza la kamishina la kusuluhisha migogoro, ulikuwa unatumia nyenzo zipi hasa? Unakuta kwamba hata hatukuwa na hivyo vitu. Unakuta tu kwamba kuna sheria ya ndoa, si kifungu cha 102, kuna government si gazeti 196 mwaka 71. Baada hapo yaani unakuta tuna vipande vipande hivyo, lakini unakuta kwamba tulikuwa hatufanyi kazi labda wakati mwingine kama ambavyo ingepaswa kuwa tunafanya. Na ukitoka pale kwetu unaweza kukuta labda kuna unafuu nafuu kidogo, kwa sababu labda ni baraza la kamishina liko makao makuu ya wizara. Tulipohama Dar es Salaam kwenda Dodoma, tukakasimu madaraka haya kwenye halmashauri za Dar es Salaam, lakini pia hata halmashauri zingine kule mikoani wanafanya hivyo hivyo. Ukienda paka kwenye kata wanafanya, taasisi za dini wanafanya, jumuiya zinafanya. Kwa hiyo tulikuwa na hii gap kama serikali, kama wizara. Sasa katika kutafakari, mwenzetu wa Legal and Human Rights amesema kwamba hiki kikao karibu cha tano, kwamba tukaanza kufikiria kwamba sasa tufanyeje ili kutoka hapa tulipo, ili angalau sasa kwamba tuje na kitu ambacho kinalenga hasa sasa kushughulika na hili jambo. Majuzi tuliokuwepo hapa niligusia jambo moja kwamba tunataka kuangalia hii taasisi ya ndoa katika maeneo mawili. Eneo la kwanza tunataka kujikita sasa, kwa mfano kama sasa hivi sasa tayari kuna shida, kuna mgogoro, tunafanyaje? Basi angalau sasa tuwe na kitu ambacho kitatuongoza katika taratibu za kutatua basi hii migogoro ya ndoa. Lakini kikubwa sana kwa wakati mwingine pia tunachokifikiria, tunataka tuje na mtazamo pia wa kujikita kwenye kuzuia. Niliwagusieni kwamba kwa kule mbele inawezekana pia tukaja na program ya kuimarisha ndoa pamoja na mahusiano. Lakini sasa pale inapotokea kwamba labda kwenye ile eneo tumekwama kufanya kama ambavyo tungetakiwa kufanya, basi sasa tu hata na mwongozo basi ambao utatusaidia katika kushughulikia haya mashauri ya ndoa. Wakati mwingine bila kuwa na miongozo na nyenzo ambazo zimekaa vizuri, Tunaweza kukuta sasa kama pia kuna hata shida ya kutoa mianya ya watu kupinda taratibu, watu kuanza kuchukua virushwa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni kwamba kuwepo kwetu hapa kwa leo na kesho, ndugu zangu, ni kwamba tumewaiteni muje mtusaidie kuangalia kile ambacho tumekiandaa kama serikali, ili sasa muweze kukitolea maoni kwamba tulicho nacho sisi ni draft tu. Tunataka sasa uwepo wenu kwa ujumla wenu sasa mtusaidie kukiboresha, mkisemee, ili baadaye tutakapokuwa tukirudi sasa tukakiweke sawa sawa na baadaye kipate baraka za kuweza kutumika.